KTN News.
And related to that story, the Deputy President Rigathi Gachagua has declared that it will not be business as usual in regards to the abuse of alcohol and sale of illicit liquor. The Deputy President says the government will soon implement very strict measures to curb the vice. He is set to chair an alcohol and drug abuse conference in Mombasa next week to intensify the war against the menace in the coastal region. The DP has already held similar meetings in Nyeri, Chuka and Nakuru. Earlier this week, he chaired a multi-meeting whose agenda was on fighting the vice.
Hii pombe karibu ituhangaishe. Vijana walikuwa wanakunywa, wanalala kwa mtaro. Ameoa juzi, bibi yako kwa kitanda, yeye analala chini ya kitanda. Sasa hiyo ni boma gani? Eh? Akina mama wanalia. So hiyo tumesema pombe haramu hatuwezi kubali. Nilikuwa na mkutano siku ya Alhamisi, mkutano kubwa na kila mtu, na wiki inakuja tutatangaza hatua kali ile tutachukua, na ile maneno tumepanga, hii watu nauza hii pombe haramu ni hii Kenya watahama, watahama hii Kenya. Tutatangaza na kuna we cannot accept. Hatuwezi kubali mtu kuuzia watu sumu. Hii Kenya hii imeharibika kwa sababu wananchi walikuwa wanakunywa pombe na viongozi wanakunywa pombe, so hakuna mtu ya kuangalia, kila mtu ni mle. Viongozi ni walevi, raia ni walevi. Sasa mimi nauliza nyinyi, rais wa Kenya, naibu wake hawakunywi pombe. Hii watoto wetu watamalizwa na pombe tukiwa tunafanya kazi gani? Na mimi naomba kanisa pia mtusaidie.
Away from that, and Wiper Democratic Movement.